Na hizi ndizo sababu tatu ambazo zimekusababisha ushindwe kupungua unene ulionao licha ya kuweka mkazo mkubwa katika kutekeleza tiba ambazo umekuwa ukipewa na bila kupata matokeo yoyote. Sababu ya kwanza ni kujilinganisha na wengine. Unakuta umeanza kutekeleza vyakula ambavyo umeambiwa hivi vitakusaidia kupungua uzito, na baadhi ya mimea tiba ambayo umeambiwa hii itakusaidia kupungua uzito. Kwa mfano kama mimea unatengeneza limao, unatengeneza limao na tangawizi, unachanganya, unakunywa asubuhi, lakini pia unatekeleza vyakula ambavyo havimimini sukari kwenye mwili wako kama vyakula vya mafuta pamoja na protini na vitamin. Lakini baada ya kuanza kutekeleza unaona kuna rafiki yako yeye hatekelezi hivi vyakula na hata sio mnene kabisa. Anakula kama ni anakula ni chips anakula kwa wingi, kama ni viazi, kama ni wali anakula kwa kutosha, lakini hanenepi. Sasa unaanza kusema sasa mbona huyu anakula lakini hanenepi? Inaonekana hii tiba niliyopewa haiendani, haina uhalisia wote. Wakati miili yetu haifanani. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kujilinganisha na wengine. Sababu ya pili ni kukata tamaa. Unakata tamaa kwa sababu ya matokeo. Kwa mfano umeanza kutekeleza hiyo tiba uliopewa na mtaalamu wako, aidha ni daktari, amekwambia baada ya wiki tatu utaanza kupata matokeo, kama ni kilo 2 zitaondoka, na mwezi mmoja unapokamilika unakuja kupunguza kilo zaidi ya 10. Lakini baada ya kuanza kutekeleza zinafika hizo wiki tatu haujapungua hata kilo 1. Unakuwa unatafuta matokeo ya haraka, na matokeo yake unakata tamaa kwa sababu haujapata hayo matokeo ambayo ulitarajia kuyapata. Kumbe zimebaki ni siku chache tu, mafuta ambayo yamehifadhiwa sehemu mbalimbali za mwili yangefunguka, kwa sababu unakuta mwili umeng'ang'ania tu maji. Umeng'ang'ania maji ambayo yamehifadhiwa sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo ilibaki tu kidogo yafunguke, lakini baada ya kukata tamaa na kurudi kwenye vyakula ulivyokuwa umevizoea mwanzoni, unapelekea changamoto inaendelea kurejea. Matokeo yake unaamua kukata tamaa. Kumbuka, unapokuwa na changamoto ya unene, yani kuna mfano mmoja, yani mfano kama nguruwe. Nguruwe ukimuosha halafu baadaye akaenda kujirowanisha tena kwenye matope, maanake anakuwa mchafu zaidi kuliko hapo awali. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unaporudia tena kwenye hivi vyakula, inakuwa unaendelea tena kunenepa zaidi kuliko hata mwanzoni. Kwa hiyo sababu pia ya tatu ambayo ndio ya mwisho, lakini sio ya mwisho kwa sababu kuna sababu nyingi tu ambazo zinasababisha mtu mnene kushindwa kuendelea kupungua, ni kwamba sababu ya tatu ni uraibu. Vyakula vya wanga na sukari ni ndivyo vyakula ambavyo humfanya mtu kunenepa, na ni vyakula ambavyo ukivizoea kuvitumia unakuingia kwenye uraibu, yaani ni vigumu sana kuviacha. Kwa hiyo unapoanza kutekeleza hii program ya vyakula ambavyo ni vya kupungua uzito, yani vyakula vya mafuta pamoja na protini na vitamini na mimea tiba ambayo inasaidia kuchoma mafuta ya ziada yaliyohifadhiwa sehemu mbalimbali za mwili, unakuwa na uraibu wa kurudia vile vyakula ambavyo ni kama soda, ni kama juisi tamtam. Ukipita mahali unatamani, yani mwili unasisimka, yani unakosa namna ya kujizuia kama walivyo waraibu wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo sababu hiyo inawatesa watu wengi sana. Kwa hiyo unapoamua kupungua wa uzito, hakikisha umeamua kujitoa nafsi, yani kujitoa kabisa, kwa sababu sio jambo la masihara. Unaweza ukajaribu kuanza kupungua uzito, lakini baada ya muda ukashindwa kuendelea. Endelea kufuatilia channel page hii, utaweza kupata elimu mbalimbali za kuweza kuondokana na uzito mkubwa pamoja na madhara yanayosababishwa na uzito mkubwa. Naitwa Issa Fitness. Tuko pamoja.